Kwenye uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao mnasema ni mgumu na mngependa mbadilishiwe. Hii imekaaje? Hii haiwaletei ugumu leo kwenu kushinda?
Cha kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi wapenzi wa mpira, ndugu zetu nyinyi wanahabari, tulikaa na nyinyi mbali sana kwa kipindi cha muda wa takribani hata unafika hata mwezi, na leo tunakwenda tena kuishuhudia Simba yetu katika uwanja wa Azam Complex. Kusema kweli, sisi kama mashabiki wa Simba kwanza tunajivunia timu yetu, tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametudumisha na uhai mpaka kufikia siku ya leo. Tunakwenda kuanza mchezo wetu wa kwanza kabisa wa Azam Federation. Tunasema unajua, katika mpira huaga hakuna mpinzani mdogo eh? Mpinzani ukishapangiwa, akishakuwa mpinzani ambaye hasa mechi kama hizi, mechi za mtoano, huyo siku zote hawi mpinzani mdogo. Kwa hiyo sisi kama wenyeji wana Simba Sports Club tunasema tunamkaribisha sana Tembo, japokuwa uwanja unakuwa mgumu sana kwa upande wetu. Yani
Hilo na wewe tusiende mbali, tukubaliane kabisa nawe, ila uwanja wa mgumu naliunga mkono. Azam Complex ni uwanja mgumu kweli.
Sio mimi tu, yani hata kiongozi wa Simba leo ukimuuliza atakujibu kama nilichokujibu mimi kwamba uwanja wa Azam Complex kwa upande wetu sisi kwa hichi kipindi cha karibuni umekuwa ni uwanja mgumu sana kupata matokeo, na ugumu wake unakuja kwa sehemu nyingi sana. Ugumu wake unakuja kwa sehemu nyingi kwa sababu yani kuna kajitabia kameanzishwa na ndugu zetu, kama sasa hivi wameshakuwa wapinzani wetu. Sasa tunapokuja kucheza uwanja huu alafu mechi za matokeo kama hizi, kusema kweli, hiyo bila kupepesa macho inakuwaga mechi ngumu sana sana sana. Lakini tukiangalia ubora wa Simba, tukiangalia ubora wa Tembo, no way, inaonekana kabisa nani ambaye ana nafasi kubwa sana kupata matokeo.
Wachezaji wageni wamekuja, sura ngeni zimekuja baada ya timu kukaa mbali kidogo. Natamani mumuone nani leo kwenye picha hapo?
Mimi natamani nione wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba, kwa sababu wachezaji wa Simba wamesajiliwa na Simba ili kuja kuitumikia Simba. Sasa hiki kipindi cha mapema, hasa mechi kama hizi, ndio tutamwona huyu mchezaji yes, anafaa kuitumikia Simba, huyu mchezaji apewe muda, au huyu mchezaji hamna kitu. Kwa hiyo mimi kama Simba, kama mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba Sports Club, ningependa kuona wachezaji wote ambao wamekuja kwenye dirisha dogo la usajili wa Simba, kina Ladack Chasambi, kina Edwin Balua, kina Fred, wote kwa upande wangu mimi natamani kuona mechi ya leo. Na hii mechi ya leo kusema ukweli inahitajika tushinde magoli mengi ili sisi kama mashabiki wa Simba leo tumetoka Mapinduzi, kuna kakimorali fulani kamepotea. Kwa hiyo tukimfunga Tembo goli nyingi itapendeza ili kurudisha morali na kuiweka timu yetu sawa sawa katika hali ya kujiamini.
Jana Young Africans kafanya jambo hapo. Kilichokukuta wewe ndicho ambacho kimemkuta Hausa. Wewe unatakiwa ufanye nini ili ila jana lisikumbukwe, muende na kile ambacho mnatakiwa kwenda nacho?
Mimi nafikiri swali la Young Africans ungewatafuta wenyewe Young Africans wamejaa wengi, ungeenda kuuliza. Mimi niulize masuala ya Simba, niulize nani, niulize issue yote ya management ya Simba, niulize issue ya Simba kucheza uwanjani, matokeo yake na kuaje, mimi nitakujibu. Lakini swala la Yanga mimi sitaki, huwasitaki kujibu maswali yao.
Baadhi ya wachezaji wachache waliokuwa kwenye timu ya taifa wamerejea, sio kwa muda mrefu, hawajakaa na timu kwa muda mrefu, tofauti na wale waliokuwa hapa. Muunganiko wa timu unaweza ukawa umepotea siku hizi ambazo baadhi ya wachezaji hawajakaa kwa pamoja.
Yes, muunganiko unaweza ukapotea, lakini sisi tunachojiamini kwamba kwenye benchi letu tuna benchi kubwa. Nasema benchi kubwa namaanisha tuna wakufunzi wa hali ya juu kabisa wakiongozwa na chifu wao pale Benchika, ni mtu ambaye mwenye uweledi na anatambua vizuri sana mpira wa Afrika, na kiwango chake cha kufundisha mpira miguu ni kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu walikuwa kama watatu wanne ambao wamekwenda timu ya taifa, sifikiri kama itakuwa shida, kwa sababu wachezaji wengi sana walikuwa kambini na wengine tulikuwa nao Mapinduzi wakafanya vizuri kabisa, wamerudi wamepewa mapumziko takriban wiki moja na nusu, wiki mbili, wamerudi kwenye viwanja vya mazoezi. Mimi naamini wachezaji wetu wa kiwango chao, klabu yetu klabu kubwa, ukijumlisha na benchi kubwa tuliokuwa nalo, no way tunafanya vizuri.
Tumalizie na hili kwamba Clatous Chota Chama Februari mwanzoni anarejea. Miongoni mwa mashabiki wa Simba alisema Chama aende, mmemchoka, mwamba anarejea. Inaipa Simba faida au ni yale yale yaliyotokea atatokea tena?
Unajua ndugu mwandishi habari, tuseme ukweli, East Africa na kati hii tukijumlisha Tanzania, Uganda, Kenya, yani kwenye midfield bora lazima tumtaje Clatous Chota Chama. Yani sijaona mimi mchezaji yoyote ambaye aliyokuja, aliyepita na wale waliokuwepo sasa hivi yoyote mwenye kiwango cha kumzidi Chama. Ila nikwambie kitu, sisi mashabiki na wanachama tupo kwenye klabu kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu ya kuipa support Simba tu. Sawa sawa. Kwa hiyo ikitokea mchezaji yoyote anakwenda kinyume na matakwa ya klabu, yani anajiangalia yeye sawa, kwanza hata awe na kiwango kizuri kama Lionel Messi hatuwezi kumpenda. Kwa hiyo Chama sisi kiukweli tunampenda, ni Chama ni mchezaji mzuri na mchezaji wa kwetu. Kwa hiyo kama yale Mapungufu yake yameonekana na viongozi wameamua kumsamehe. Sisi tunasema arudi kwa sababu ni mchezaji wetu, aje kuitumikia klabu, lakini iwe klabu kwanza afu yeye baadaye. Hata kama una mzee ofisini, wewe ni mfanyakazi, hata kama una sababu zako, una madai yako binafsi, kuna njia rahisi na nzuri za kufikisha unachokitaka. Lakini tukiona sisi mashabiki au wewe na kile unachokitaka sisi, of course tutakuchukia, sio yeye tu Chama, mtu yeyote, hata rais sasa hivi wa klabu, rais wa heshima, tukiona anakwenda kinyume na ile Simba nguvu moja, hatutampenda, tutamchukia tu na tutasema aondoke, hata awe na kiwango gani. Yaani tukimwona hayuko yaani vile tunavyotaka sisi yeye hataki, tutamwambia aondoke na tutamchukia. Sio aondoke eti aondoke hapo ndo mkono wa kweli ile nani sijui tunasema tunatumia kauli gani, kama vile yani hatuna tatizo naye.
Yaani aondoke kwa amani.
Haitakuwa kwa amani kwa sababu tulimwamini tukampa majukumu, alafu majukumu ambayo sisi tumempa hakutaka kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tutamwambia aondoke na tutamchukia. Lakini ikifikia sehemu Chama amaliza mkataba wake, ana mkataba na Simba, alafu anasema anaondoka, sisi tutampa mkono kwa heri na kwa amani kabisa. Kwa hiyo Chama kama amerudi kwenye kikosi, mimi mmoja wapo mtu ambaye nilisema Chama kama anasumbua aende, lakini kama viongozi wameona ameshamaliza, wamekaa wameongea naye, wamemalizana naye na wameamua kumsamehe, arudi. Ila cha msingi hii ni Simba Sports Club. Hii ni kubwa kuliko hata rais wa heshima. Hii Simba ni kubwa kuliko hata rais wa heshima. Kwa hiyo hii Simba, nini maana Simba nguvu moja? Kwa sababu sisi wote ni wamoja. Yaani mchezaji ambaye amesajiliwa, kiongozi ambaye amepewa mamlaka ili kuja kuiongoza Simba, ndio tunajumlisha ile, tunapata ile Simba nguvu moja. Kwa hiyo kila mtu, mchezaji, kiongozi, mshabiki atimize wajibu wake tena kwa wakati. Tukimwona mtu yoyote anakwenda tofauti na wajibu wake, no, si hatuweza kumkubali.
Shukrani ndugu, baada ya Shukrani.
Asante sana.